Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, kwanza kabisa niseme alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadur Rasulullah النبي العربي والعجمي وعلى آله وأصحابه أجمعين في هذه الأمم أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, leo nimekuja tena kwenu na mada na darasa zuri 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 sana. Darasa la leo hili tuko ndani ya siku ya Ijumaa na bado tunaendelea na zile dua za kuomba katika siku ya Ijumaa. Sasa leo biidhnillahi taala, Ijumaa hii ya leo, ndugu yangu, nakupa nyakati hizi tatu. Nyakati hizi tatu omba sana, soma sana swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narudia, nakupa nyakati hizi tatu ndani ya siku ya Ijumaa kama leo, omba sana, soma sana swala hizi za Mtume Muhammad mbili, zifanye sana katika nyakati hizi tatu. Nyakati gani? Nitakwenda kukutajia biidhnillahi taala muda si mrefu, kwa sababu Ijumaa ni sayyidul ayyam. Ijumaa ndo ndani yake kuna lisaa ambalo ukiomba dua, dua yako hairudi, inapatikana katika siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ni siku ambayo kila mmoja wetu aikamate, kila mmoja wetu aishike. Ni siku ambayo Muislamu usiifanyie maskhara. Ndio maana hata wale wema waliotangulia, watu ikifika siku ya Ijumaa walikuwa wanahangaika kwa mambo mawili. Kwanza, watu walikuwa wanapopia sana kufanya dua, lakini siku ya Ijumaa ndani yake kuna muda kujibiwa dua, lakini ndani yake vile vile siku hii inakuwa na shaka na wasiwasi, kwa sababu huenda hata kiyama ikatokea katika siku hii. Ndio maana wao walikuwa wanahangaika, walikuwa hawana raha watu wema, na sio wao, hata wanyama, kuku, ndege wanahangaika sana katika siku hiyo ya Ijumaa, kwa sababu wengine wana hofu kwamba huenda ndani yake ikatokea nini, ikatokea kiyama. Sasa Mtume akatueleza kwamba ndani ya siku hii kuna lisaa ambalo mja kama atakaa na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anakwenda kujibu maombi yako. Na katika kauli yenye nguvu kabisa, muda wenyewe ni muda baada ya salati al-asri, lakini ipo kauli nasema kipindi kile khatibu anaingia katika hutuba mpaka inaposwaliwa swala ya Ijumaa, nyakati hizi mbili, japo ile ya kwanza ina nguvu zaidi. Sasa leo nataka nikupe swala hizi mbili za Mtume Muhammad Muislamu, zisome katika nyakati tatu, na katika nyakati hizi tatu ukisoma, basi wallahi lazimu utakuwa ukosi ule muda ambao saatu ijaba, ule muda kujibiwa dua utakuwa hujaukosa. Hii nyakati ya kwanza ninayokupa ni nyakati ambayo mara nyingi sana mtu akiomba dua katika nyakati hizi, hata kama sio siku ya Ijumaa, dua yake inakuwa automatically moja kwa moja inakubalika. Nyakati hii ambayo nitakwenda kutajia nyakati ya kwanza, ambao watu wengi sana tumeidharau au tumeona kama ni ya kawaida, lakini ina faida kubwa sana nyakati hii. Twende nikakusomea sasa hizi swala zenyewe, alafu nikuelekeze nyakati. Nikusomee swala zenyewe alafu nikuelekeze nyakati za kuomba wewe dua hii. Tuanze na ya mwanzo. Hizi zote ni swala za Mtume Muhammad. Hii ya kwanza inaitwa Salatu Naria, alafu ya pili inaitwa Salatul Fatihi. Salatu al-Fatihi, sio Suratul Fatihi, sio sura, ni Salatu al-Fatihi. Salatu al-Fatihi. Ya kwanza ile inaitwa Salatu Naria. Naenda kuzisoma kwa zisikilize, na nitazirudia mara tatu mara tatu. Hii ya kwanza inasoma hivi, inasoma Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tunfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husni al-khawatima wa yustasqa al-ghamama biwajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadin kulli ma'lumin lak. Nairudia tena kwa mara pili hii. Inasema Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaish wa tunalu bihi ar-raghahib wa husni al-khawatim wa yustasqa al-ghamama biwajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin lak. Hii ni ya kwanza. Hii ni ya kwanza ndugu yangu katika imani. Na hapa Waislamu ni washukuru sana ndugu zangu wale ambao mara kwa mara wananilipia hela bando kwa ajili ya kulipa kifaa chetu cha wifi ambacho tunarushia vipindi vyetu, ambapo kwa mwezi ni 70,000, na hii tunafanya kila tarehe 14 tunalipa, kila tarehe 14 tunalipia. Unatokea watu mbalimbali, mtu mmoja mmoja unanilipia, nashukuru. Tangia nimeipata kifaa hiki watu wananilipia sana, nashukuru sana kwa hili. Na watu hawa maskini Mungu, kila siku ya Ijumaa kama leo wanawafanyia dua maalum kwa ajili yao. Kila siku ya Ijumaa wanafanya dua, kwa sababu na wao wanagharamika kutoa sadaka zao kwa ajili ya kulipia kifaa ambacho tunaendeshea shughuli zetu. Kwa mfano leo tarehe 12, zimesalia siku mbili kuweza kulipia tena kifaa chetu hiki. Kwa hiyo akipatikana mwingine akalipia, na yeye tutamuingiza katika dua ya kila Ijumaa ambao wale ndugu zangu wanawasomea na kuwafanyia dua hizi kwa wao kujitolea na kulipia kifaa hiki biidhnillahi taala. Twende katika swala ya pili sasa. Nimesoma ya kwanza, hiyo ni swalatu naria ambayo nitakuelekeza muda gani utakwenda kuifanya. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili sasa twende, inaitwa swalatu al-Fatihi. Salatu al-Fatihi. Hii ya pili inasoma hivi, sikiliza kwa makini sana. Ya pili hii inasoma hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa al-khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil-haqqi wal-hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Narudia tena, hii ya pili inaitwa Salatu al-Fatihi. Isikilize kwa makini sana na hii. Nimeeleza ya kwanza, naeleza ya pili, alafu nikuelekeze ile mida mitatu sasa ambayo hii ndio utakwenda kufanya katika mida hiyo mitatu. Yaani hii mida mitatu ukienda kuchukua moja moja hapo utakuwa safi kabisa katika hii mida mitatu. Kwa hiyo nimeeleza ya kwanza, nimeeleza ya pili, sasa nakuja kuieleza hii ya tatu biidhnillahi taala. Inasema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Hivi ndio swala zenyewe ni hizi. Unasoma muda gani? Ndio sikilize sasa hapa. Na hapa biidhnillahi taala nitawatajia nambari yangu ya simu kwa yule ambaye atakayekuwa na hitaji inshallah, basi ananihitaji labda kwa maswali, kwa maoni, kwa nini, basi atumie namba hizi. Ya kwanza ni hii. Ya kwanza ni hii 0713 81 11 46, 0713 81 11 46. Na ya pili ni Vodacom 0793 052 052. Ni Vodacom hiyo 0793 052 052. Muda gani utakwenda kusoma dua hizi sasa? Muda wake ni pale baada salati subhi kabla ya kutoka jua, yani salati subhi kabla kutoka jua, huu ni muda wa kwanza. Na muda wa pili utakapoingia msikitini kuswali Ijumaa, kipindi kile khatibu ameingia pale, basi muda ule zifanye swala hizi, nitakutajia idadi yake. Muda ule zifanye swala hizi. Na muda wa tatu ni baada salati al-asr. Kwa hiyo unaweza ukafanya kwenye saa 11, 11 na nusu, 12 kasoro, na hizi zifanye kila moja mara 1500. Ina maana tasbihi yako ile utaizungusha mara 15 mara kwanza, na utaizungusha mara 15 mara ya pili, unapata 1500. Wallahi, mwenye kufanya jambo hili kila siku ya Ijumaa atakwenda kuona muujiza mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakwenda kuona mambo ambayo kwamba hajawahi kuyaona katika maisha yake. Atakwenda kupanua uwigo wa riziki, atakwenda kupata iza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hajawahi kudhalilika hata siku moja kwa mtu ambaye aliyedumu na swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jitahidi sana kushikamana nazo hizi, zifanye kila siku ya Ijumaa, utakwenda kuona faida na muujiza wa swala hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, kwa leo utakwenda kuishia hapa. Tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lijalo la adhkar na dua. Na leo ni Ijumaa biidhnillahi taala, tumewaleteeni hizi salatu naria na salatu al-Fathi kwa mwana Muislamu azifanye hizi kila siku ya Ijumaa, Biidhnillahi taala atakwenda kuona muujiza mkubwa sana kupitia swala hizi mbili ama tatu ambazo ni mbili ambazo leo tumekwenda kuzifundisha na kwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.